Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kwa heshima kubwa na taadhima kuwaalika, kuwataarifu Waislamu wenzetu katika jambo kubwa sana, na ndilo muhimili wa Waislamu, mashindano ya Qur'ani yatakayofanyika siku ya Jumapili katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Jumapili tarehe 25 mwezi huu wa 5 2025. Tunawakaribisheni sana. Qur'ani ni nuru. Ndio maana sisi leo tuko hapa tunasimama kuwahamasisha, kuwaalika ndugu zetu wote, hata wasiokuwa na Waislamu waje waone maajabu ya Qur'ani na utukufu wa Qur'ani. Tunapendelea wakina mama wote, vijana, watoto wetu tusiwaache, hata ndani wasaidizi wetu wa kazi wote tuwatoe, waje waone ile imani ya dini na hasa Qur'ani. Sisi hapa hatulali, kila siku tuko katika kuwahamasisha wenzetu, tukishirikiana na mwenyekiti wetu wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariamu Mtambo. Tuko bega kwa bega na mwenyekiti wetu Mariamu Mtambo katika kuhakikisha kwamba JUAKITA nayo inasimama kidete katika kuisimamia Qur'ani, kwa sababu sisi tuna dhima kama wanawake wa Kiislamu, tuna dhima. Hivyo sisi dhima tunaitimiza kwa kuwapa taarifa wenzetu. Tunawakaribisha sana wapenzi wa Qur'ani, tunawakaribisha sana ndugu zetu, tuje tuone maajabu ya Qur'ani, tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo hakuna kilichoongezwa wala kilichopunguzwa. Ni nuru kubwa kwetu Waislamu wote. Wenzetu wanaenda hija, sisi tunaenda kusikiliza Qur'ani. Na kitu cha ajabu sana, mara hii wenzetu Waislamu wa Iran wameona Qur'ani ije isomwe Tanzania. Nchi yetu imekuwa nuru sasa hivi kwa sababu tuna viongozi mahiri, kwa sababu tuna rais kiongozi mzuri ambao wote wanaipendelea kheri Qur'ani yetu. Tunawakaribisha sana, tunawaombeni sana, tujae kwa wingi, tuwaonyeshe Wairaki kama hawakukosea kuileta Qur'ani Tanzania. Tujae mpaka tujae tena biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana, tunawapenda sana, karibuni.
Unaangalia Al Kheri Online TV.